Wanakunywa maji ya chanjo ambayo ndio nimewekea maji ya chanjo sasa hivi hapa. Kama ukiangalia vizuri hilo dumu unaweza kuona kama kuna maji fulani yako nusu kama ya blue. Kuna kama blue blue hivi kwa chini yake kwenye hiyo maji. Maana yake ni kwamba hiyo ni chanjo ambayo nimeweza kuwapatia hii leo. Kwa hapo na nimeacha baada ya muda mrefu kidogo. Nilitoa maji nikawekea chakula, wakawa wanakula chakula. Kwa hiyo kitupu kama ndani ya lisali moja hivi, wakati wanakula kile chakula wapo wana kiu cha maji. Kwa hiyo ndio maana nimeweka hiyo ili iweze kupata maji. Lakini kwa watu wasiofahamu ni kwamba ukitaka kuweka chanjo kuweza kuwapa kuku, hii ni chanjo ya maji. Iweka ni maji. Wapo ambao wanachanja, wapo ipo chanjo ya maji. Hatua ambayo unatakiwa ifanye ni kuweka chakula katika kuku, katika vifaranga wako. Lakini baada ya kuweka chakula kwenye vifaranga wako, unatakiwa ukae kwa saa moja, inawezekana saa moja na nusu hata mawili, wakiendelea kula kile chakula ili wapate kiu. Kwa hiyo utakapoweza kuweka chanjo yako itasababisha wana kiu, kwa hiyo wote wataweza kuja kunywa kwa haraka kama unavyoona hivyo. Wote wengi walikimbilia hapo kwenda kunywa maji hayo. Kwa hiyo hapo dawa inaweza, yaani unaweza kaitumia dawa vizuri. Lakini vile vile pia epuka kuweka maji mengi. Weka maji kiasi ambayo unaweza akanywa na akaweza kumaliza, kwa sababu hiyo chanjo guarantee yake ni masaa 24. Kwa hiyo inatakiwa isikae zaidi ya masaa 24. Unaendelea kuangalia masomo ya ujasiriamali kupitia Yagomba TV. Usisahau kusubscribe, comment ama kulike kupitia Yagomba TV.